Tunazungumza sasa hivi matatizo ya ubakaji na udhalilishaji watoto wadogo. Mtoto wa mwaka mmoja anadhalilishwa, anabakwa. Sasa kuna hili la kuhamasisha ushoga. Aina almafaru, tunakimbilia wapi sasa? Mheshimiwa Rais mara nyingi katika hotuba zake msikitini anatuambia msikiti ifanye kazi ya kuzishughulikia changamoto za jamii. Msikiti usifanye kazi ya kusali na kuondoka, bali katika jamii kuna changamoto nyingi. Sasa miongoni mwa changamoto ndio hizo katika jamii, kuna wajane, kuna mayatima, kuna watu wanaotaka kusaidiwa. Lakini sasa hivi kuna ishu kubwa hiyo ya ubakaji. Sasa hivi kumeingia jengine la kuhamasisha ushoga, lipo katika jamii. Haya sisi viongozi wa dini hatukubaliani nayo.
Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa hapa, wakati mwingine mambo yanafanyika katika miji yetu yanasababisha ugumu, kama tulivyoambiwa na mashehe wetu hapa, na hiyo ni kwa mujibu wa Qur'an, hawasemi wao. Kwa hivyo tukabiliane na mambo ambayo yanafanyika katika maeneo yetu, udhalilishaji, madawa ya kulevya na kadhalika na kadhalika. Wakulima wananiambia siku hizi hakuna tija ya kulima. Wewe unalima, watu wanakuja wanavuna. Wizi wa mazao kila pahali. Lazima mambo haya tuyakabili katika jamii. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba tuendelee kumwomba Mungu atusaidie katika hali hii tuliyokuwa nayo, lakini na sisi tuendelee kukabiliana na changamoto zilizokuwepo katika maeneo yetu ili tuondokane na ugumu wa hali hii. Serikali yenu itaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunapata unafuu wa maisha, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, kwa usimamizi huu sina shaka tutapunguza gharama za bidhaa katika nchi yetu.